Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Karibu Kifanga TV. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, bonyeza neno subscribe hapo chini ili usipitwe na simulizi nzuri ya Furaha Chengula. Furaha Chengula, jana tumeishia pale ambapo mume kampeleka jela. Maisha ya jela mapya kwa Furaha yalikuwaje? Ametuelezea kwa undani zaidi kwenye sehemu hii ya tatu. Karibu sana, lakini pia unaweza kutuwekea maoni yako kwa maana ya comment, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kukutana na kisa hiki cha kweli cha mama yetu Furaha Chengula ambaye mwaka 2004 inasemekana ndo alitoka jela kwa msamaha wa rais. Je, huko jela ameishi vipi? Huko jela maisha yalikuwaje? Na alivyotoka mambo yakaendelea vipi? Endelea kufuatilia kisa hiki. Mimi ni Gami DTZ, Gami the Doctor. Endelea na sehemu ya tatu.
Kawa natoka na msamaha wa rais.
Ndio.
Nilipotoka na msamaha wa rais, nikarudi nikaja nikakuta yeye ameoa mwanamke mwingine anaendelea kuishi naye.
Kabla ya kuendelea na ulivyotoka, maisha ya jela yalikuwaje kwako? Nadhani ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Maisha ya jela kweli ya ninavyoanza kweli niliyapokea kwenye ugumu sana. Kwanza nilikuwa nikitoka kituoni, ile mapokezi tu ya kituoni, nilivyotoka kituoni pale hamna kulala kwenye sakafu, kujifunika nguo uliokuwa nayo, ilinipa shida sana. Na kuletewa maharage mabichi ilinipa shida sana. Nikajua sasa huko mimi naenda kufa tu. Basi nilipofika gerezani, kwanza nilikuwa na hofu sana, nikawa nimejikatia tamaa. Nilipokelewa kule, yupo askari ambaye, kwa sababu maaskari wametofautiana. Mwingine anapokupokea anaweza akakupokea kwa jinsi yake yeye anapokuwa anauelewa wake, unakuta labda akakupiga makofi. Basi kweli niendelea kuishi nao nikiwachukulia hivyo hivyo, ambao walinipiga makofi na ambao walinipenda tu kuchukua maelezo yangu na kuona ya kwamba kosa lile nimesababishwa. Niendelea kuishi kwa kutumikia mle. Kipindi cha mwanzoni niliathirika sana. Aliyokuwa mtu wa kwanza kuja kuniona ndio aliyoweza kutambua ya kwamba huyu binti huku sidhani kama naweza katoka salama. Lakini baadaye nikaja nikachukulia kwamba hao waliomo humu ndani ni wengi kupita mimi nilikotoka. Hao ni binadamu kama mimi. Nikachukulia lile pale nikaliacha likawa tu kama ni la kawaida, mimi mwenyewe nikalizika na ile hali ya kule. Basi baadaye nikapendeza hadi askari wakaniuliza, Furaha, Furaha nini sana sana humu jela ambacho utupe siri ya humu ambayo unaipata? Nikaambia haipo siri nyingine zaidi tu ya kulizika na hali tu niliyokuwa nayo. Japo askari walijitahidi sana wa kule jela kutaka kunitoa kifungo cha nje, wakiwa wananiuliza, una ndugu hapa tukutoe kifungo cha nje, maana hii kesi yako mahakama haikuweza kutazama haki. Nikamwambia mimi sina ndugu. Waliniita hadi karibia mara mbili wanitoe kifungo cha nje, nikawakatalia.
Ndio.
Niliendelea kutumikia mle
Na maisha ya jela wanasema kuna kazi ambazo mnazifanya. Ulikuwa ni mtu wa kukaa tu au ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wanashughulika na kazi za jela?
gerezani. Sehemu iliyo kubwa wanawake hawana kazi kama wanaume. Wanaume ndio wenye kazi zilizo nyingi, kupelekwa shambani, bustani, kupika. Wanawake kule sehemu iliyo kubwa wamekaa kama ni kula tu basi, kwa sababu kazi niliyoiona jela mle ilikuwa sisi ni kupelekwa tu kubeba chakula kuwaletea wale wengine ambao mahabusu nini wasiwe ambao hawatakiwi kutoka kule nje.
Basi.
Labda kama kuna kazi labda kufanya usafi zahanati, unaweza ukakuta labda kuna zahanati ilikuwa inakarabatiwa, labda kunatakiwa kufanywa usafi, basi wanateua baadhi ya watu wafungwa kadhaa tunaenda kufanya usafi. Lakini hakuna kwa wanawake kazi ambayo iliyo ngumu ya kwamba wanaweza kusema kuna kazi iliyo ngumu ya kwamba mwanamke anaweza kujutia, hamna. Zaidi tu ya kutokuwa huru.
Sawa sawa. Kuna hizi taarifa za wanajela kuwataka kimapenzi wanawake ambao mmefungwa. Kwako imekaaje?
Hilo jambo halipo kwa sababu askari wa mfungwa wa kike ni wa kike na askari wa mfungwa wa kiume ni wa kiume.
Walikuwa wavuki.
Askari hata wafike mahala wale wakubwa wanapofika labda kuwafungia muda wa kuingia kulala, hawezi kuingia mle kabla askari wa kike hawajaingia mle ndani. Maana mpaka atangulie askari wa kike ndio aingie askari wa kiume.
Na mazingira ya kulala wakati tayari umeshaenda jela yalikuwaje huko? Kama mwanamke mnapitia mambo mengi sana.
Mazingira ya kulala niliyoyakuta kule kwa awamu ya kwanza, siku za mwanzoni nilipofika, nilienda kukuta kuna mikeka ya vigunia vile vya katani na shuka la kutandika na blanketi ya kujifunika.
Ndio.
Baada ya kukaa baada ya mwezi mmoja miwili, tukawa tumekuja, wakaja wakatuletea magodoro. Basi tukawa tunalalia magodoro, ile mikeka ikawa imetoka.
Baada ya kutoka jela umetuambia ukatoka mtaani sasa. Unafika mtaani unakuta maisha mengine mapya. Nini kikaendelea mara baada ya kutoka jela?
Kwanza kabla ya kutoka mle nilikuwa nakaa na wale maaskari wa kike, muda mwingine tunapiga stori wakiwa wanajua kabisa kwamba siku nitakuja nitoke.
Ndio.
Wakawa wananiuliza, Furaha, ukija kutoka utaenda wapi? Mimi nikawa nawaambia nitarudi nyumbani kwa mume wangu. Pale nilipokuwa nikiongea hivyo walikuwa wanadua, wanakosa, wanapata mshangao ya kwamba mimi ni mwanamke wa jinsia gani, mwanaume amekufunga alafu narudi tena kwake. Basi nikabidi nianze kujieleza, kutolea maelezo ya kwamba mimi nilifanya kosa, niliingia humu jela. Lile kosa nililolifanya nilisababishwa. Siwezi kusema hivi nitakavyotoka humu ninatoka naelekea sehemu nyingine, kwa sababu nakuwa nilifanya ile kosa nikiwa nimekusudia kwamba niondoke kwa mume wangu. Nitarudi, ila yeye ndio aenda akaseme sikutaki. Baada ya hapo wakawa wananipa ushauri ya kwamba hata ukija kubahatika kutoka usiende moja kwa moja nyumbani kwenu, uende kwanza kwa ndugu zako. Ukakae siku mbili tatu ndio urudi kwenu. Ukienda moja kwa moja kwa mume wako utarudi tena humu ndani.
Ndio.
Baada ya kutoka, nilivyotoka hiyo tarehe 9 kwa msamaha wa rais, niliondoka nikaenda kwa bibi yangu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2004.
2008, eh?
Nilivyotoka hiyo 2004 mwezi wa 12 tarehe 9 hiyo, basi kabidi niwe nimeondoka nimeenda kwa bibi yangu ambaye hicho kijiji kilikuwa tofauti na pale kwetu. Nikaenda kuishi huko kwa wiki moja. Baada hapo nikawa nimerudi nyumbani kwa wazazi wangu. Nilipofikia kwa wazazi wangu, babangu akaniitia watu kadhaa, akabidi akae na mimi kama kunipa ushauri. Mimi nikaupokea ule ushauri, nikawa nimekubali ya kwamba sawa nitaenda. Lakini nilivyorudi tena ile sehemu nilivyokuwa tumeondoka tumeenda kukaa kile kikao, narudi nyumbani, nikaona nguo zangu ambazo yule mwanaume akawa amechukua, na nguo zangu nilizokuwa nimeacha baadhi amewagawia wazazi. Nikaanza kuwauliza, hii hapa ni nguo yangu, imekuwaje iwe huku? Kaonekana sema mume wako ndio alitugawia. Nikawa nimeumia sana. Pale sikutaka tena kurudi, nikawa na maumivu makali, kwanza nalia kabisa kwamba sitaki. Mpaka mnapokea na hizi nguo, si mlisema mimi nimekufa? Basi ngoja ionekane mimi sipo, sirudi tena. Basi babangu akaja tena akaanza kuongea na mimi, akasema mwanangu, akaanza kunipa ushauri tena. Nimekaa na wewe nimeongea ukawa umenikubalia. Kwa nini tena unageuka? Kwa ajili ya hizo nguo utakavyovikuta vimeharibika utavikuta vingi, sio hizo nguo tu. Na sio ya kwamba labda mimi na maumivu sana kwamba wewe uende kurudi kuendelea kuishi naye. Nina maumivu kwa sababu mtoto wako atakuwa ni mtoto wa mitaani. Alivyozungumza kuhusu mtoto kuwa mtoto wa mitaani, nikapata uchungu wa mtoto, nikamwambia naomba twende, naenda kuomba msamaha.
Pale tukaondoka tukaenda kukuta kule katika familia ya mume wangu amejikusanya. Tukafika kule tukaanza kikao cha kuongea mimi na mume wangu kumwomba msamaha. Akaniambia nirudi kwa wazazi wangu nipumzike. Baada ya kuomba msamaha akaniambia nirudi kwa wazazi wangu nikapumzike miezi 6. Babangu akakataa, akasema miezi 6 mimi siwezi kumpokea, hiyo ni talaka ya kienyeji. Huyu mwanamke wako alikosa kwako ukamfunga wewe, amekuja kukuomba msamaha. Kama bado na matatizo kamfungulie mashtaka upya au chukua sheria upya. Pale akawa amenyamaza kimya. Baadaye akakuta ndugu zake wachangie hoja yoyote, basi kabidi aseme niende nipumzike miezi, akasema nipumzike wiki moja. Babangu wiki moja akawa amemkubalia, akamwambia aje pumzike wiki moja hiyo kumchunguza tabia, utaenda umchunguzie kwa bibi yake, hata kaa kwangu. Mimi nikaondoka nikawa nakaa kwa bibi. Akaja kama mara mbili kuniangalia. Si ile wiki ilivyoisha bibi akaondoka, kaniandalia unga na mboga, akanirudisha kule kwenda kunikabidhi. Akanikabidhi, tukaendelea kuishi. Nilipoendelea kuishi, mwanaume nilienda kumkuta na mke mwingine, na akawa ameniambia hakupanga kulima na mimi. Ndio siku moja akawa ameniomba kwamba nitakiwa twende, naomba ukanisaidie kupanda. Nikamwambia sawa, nikijua kabisa shamba hilo ni la yeye na mke wake huyo bibi mdogo. Mimi nikamwambia sawa. Kunapofika karibia kucha tunapotakiwa kuondoka, naona naenda tu mimi mwenyewe, mke mdogo hayupo. Mimi nikamkatalia, nikamwambia mimi siwezi kwenda bila mwenye shamba. Akaniambia yule mwanamke hana uwezo wa kurushia mbegu shambani. Nikamwambia basi kama ulioa kioo cha kujiangalia, muendelee kutazamana, mimi shambani siji. Nikagoma sikwenda. Akaenda akafanya yeye mwenyewe, akatafuta mtu mwingine wa kumsaidia kupanda, kulipa hela. Lakini kila nilivyoendelea kuishi hakuhitaji kunipa hata hela ya matumizi. Niliomba tu kipindi kimoja tu shilingi 200 ya nyanya. Alinichamba sana ya kwamba utachukueje hela, hela si ulichoma na moto.
Oho, huyu mume unaambiwa alikuwa anachamba kweli kweli. Yes, mke kagoma kwenda kumsaidia kupanda mbegu za mpunga huko shambani, lakini mwisho wa siku mke kakataa kwa sababu mke mdogo yeye anakaa maskani anakula bata. Nini kimeendelea mara baada ya kukataa? Nini kimeendelea mara baada ya gubu la mme? Kesho tukutane tena hapa hapa Kifanga TV. Unaweza ukaacha comment yako hapo chini, subscribe, weka like, notification ziwe on wazee wangu, au sobane. Yes, ili tukutane kwenye episode ambayo inafuata. Mimi naitwa Gami.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.